الإخوة، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، ولقد فاز المتقون. يقول الحق مولى سبحانه وتعالى في محكم كتاب العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العلي العظيم. Ndugu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na maghfira kipenzi wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bado tuko katika mafunzo na mazingatio ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam juu ya vijana, na leo tutaenda kumwangalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama qudwatu lishabab, kama kwa yeye ni kielelezo chema cha mabarobaro, yeye ndiye ambaye kwamba ni kioo cha vijana kwa kila siku. Kwa mwanadamu atakapokuwa yeye ako shuleni au ako nyumbani au maskani ambapo kwamba yeye anakulia, kuna mtu au kuna kitu ambacho kwamba anapenda kiwe kama yeye, na kitu kile ima ayakuna sayia, kiwe ni kitu ambacho kwamba ni cha ubaya ambao kwamba ni haramu hata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile ama kile kitu kiwe ni katika minal hasana, hiyo ni katika jambo jema. Ukiangalia mashuleni utaenda kupata kijana au mwanafunzi anataka awe kama mwalimu fulani katika somo fulani, kama vile ambapo kwamba kuna vijana wengine kabla ya kuinukia kwao huwa wanataka wakiwa wakubwa wawe mababa kama mababa fulani. Hii iko katika tarbiyatu albia, yani malezi ya kimazingira ya kitabia ya mwanadamu huwa anastahili kuiga. Ndio hata ukiingia katika mchezaji mpira, tukicheza mpira huwa tunaangalia staili fulani za player fulani, ili player yule awe ni role model yako katika mpira, si katika maisha. Kama vile ambavyo kwamba mwalimu anakuwa katika role model yako katika somo fulani na sio katika maisha. Lakini kama sisi ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yastahili Bwana Mtume awe ni qudwatun hasana fi hayatina kulia, awe ni kielelezo chema na kubwa kwetu sisi katika maisha yetu yote, si katika ibada, si katika michezo, si katika kusoma, si katika kuamiliana na baba na mama na hata marafiki. Yastahili iwe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kama kioo kwako, ili upate kufaulu fi dunya wal akhirah. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, namna alivyokuwa akiishi wakati ambao kwamba ilikuwa subra ikipatikanika kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa Bwana Mtume vile vile kulikuwa kunapatikana akhlaqun hasana, tabia njema ya Bwana Mtume, vipi akiamiliana nao na washirikina. Ndio tutakuja kuangalia vipi Bwana Mtume alikuwa mvumilivu wakati washirikina wakimpiga vita katika Maka. Vile vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa anaamiliana na vijana ambao kwamba wastahili wale vijana wamwige, akiwapatia priority gani katika maisha yao. Utaenda kuangazia vile vile kama Usama bin Zaid Namna alivyokuwa Imamu Ali karramallahu wajhahu, uone katika makhalifu walikuwa wadogo, vipi alivyokuwa akimkopi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mus'ab bin Umair, vipi alivyokuwa ni kijana aliyekuwa na imani ambayo kwamba imani ile ilikuwa ni copy paste ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kudwa, ukija katika maisha tunaoishi, ni lazima uwe mwangalifu wa mbali, ni lazima uwe na muono ambao kwamba hutokuwa ni mwenye kujutia katika maisha yako. Na ubaya uliopo kwa sahihi, tunaenda kuiga watu bila kuwatambua ni watu gani. Ndo kabla kitabu huja ukisoma, huwezi kukisoma kitabu kile mpaka ujue unwani ya kitabu kinaongelea nini, ile unwani peke yake. Na mara nyingine yale makava ya kile kitabu kikakuvutia utaka kuingia ndani ya kile kitabu. Ukikichukua kile kitabu, ukifungua kurasa ya kwanza, ni lazima upate mwongozo ambao kwamba utakuwa ukiendelea namna unavyokuwa kwa kile kitabu, step by step, ukitoka hapo utaelekea hapo. Ndio mara nyingine katika hiko kitabu kenye kurasa 100 au 500 unaenda kusoma topic moja ndio ambayo kwamba ya kupendeza. Usingesoma mwelekeo wa kile kitabu, ile topic hungeipata, ungeanza kusoma kuanzia mwanzo hadi kuifikia ile topic unayoitaka. Lakini kwa vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia ibra na mazingatio, ukaenda kukikagua kile kitabu, baada ya kuona topic zilizoko ndani, moja peke yake ndiyo ambayo kwamba itakuwa ni yenye kukutengenezea maisha au changamoto ulionayo. Hivyo hivyo utaenda kupata kuna watu si wazuri wote kwa maisha yao, lakini kuna sehemu ambayo kwamba sehemu ile inaweza kukufaulisha katika maisha yako, kwa sababu sisi wanadamu si kamili. Kila mwanadamu ako na kasoro yake, na ukitaka mwanadamu ambaye kwamba hako na kasoro, basi huyo si binadamu, huyo itakuwa katika marhala nyingine kabisa. Lakini mwanadamu kama mwanadamu lazima awekwe na kasoro. Sasa sisi tukienda kuwachagua watu, ni lazima tuwakague, ni lazima tuwapatie mwongozo ambao kwamba wanatuonesha katika madhari yao. Je, anatuvutia kwa lipi? Kwa tabia ipi ambayo kwamba nikiifanya kwake itanipendeza zaidi, mbali ya yale mabaya ambayo kwamba ako nayo kwa mwachia mwenyewe. Hivi ndivyo ambavyo kwamba washirikina ambao kwamba walikuwa wakicheza na ile ilmu al-falak kiramli, walikuwa wakiitumia Qur'an kwa malengo, si kwa wanaiamini kuwa kile kitabu ndio alozishiwa nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali wakikagua sehemu ambayo kwamba itawapelekesha maisha yao ya kila leo. Ndo katika moja wa washirikina walipojigundua kwa hii Qur'an ndio hayatul insan, ndio maisha ya mwanadamu, sasa tutauvamia vipi Uislamu? Wakasema wachukue Qur'ani zote zilizoko wazikate kate, wazichomelee mbali. Tukishamaliza itakuwa Uislamu tumeufanya nini? Tumeumaliza. Mmoja akatoka pale, kwa sababu alikagua kabla ya kuchukua hatua, akasema hata tukienda kuzichoma Qur'an, kuna Waislamu ambao kwamba Qur'an hizo hizo wameziweka katika mibongo Bongo mwao ziko kwa akili. Je, tutachukua akili nazo tuzichome ili zipate Qur'ani kuchomeka? Hapa ukashinda ujanja. Ndio ikawa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika qudwa ambayo kwamba maswahaba na ahli baiti zake wote walimfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa sabur, hadi hakuwa na subra, alikuwa sabur. Sabur ni mtu anaisubiria changamoto, si kuwa mtu anakabiliwa na changamoto. Kuna tofauti. Mtu akiwa sabir, yani huyu kazi yake au sifa yake ni ya kusubiri, yamaanisha changamoto itakapotoka waqian hii sahihi, sabru inakuwa ina protect yule jamaa. Lakini Bwana Mtume ilikuwa na expect kuwa maudhi na shida zitamjia. Kwa hivyo yeye alikuwa ni aktharu sabr, alikuwa na kiungo cha subira zaidi kwa watu. Ndio utapata wakati alipokuwa anaelekea Makka, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alianza kurushiwa mawe, alianza kutangazwa matusi, alianza kuitwa sahir, mchawi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam vile vile alikuwa anafanywa jokes, istihza amama nas. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa Jibril anamjilia katika maudhi yale na kumwambia kuna message imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii message inasema ya kuwa namna wanavyokufanya, namna wanavyokutukana, namna wanavyokudhihakia na kukwambia kuwa wewe ni katika wale wachawi wakubwa, Mwenyezi Mungu anakwambia tuwafanye nini? Tuangamize mara moja. Sikiliza jibu la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma, Bwana Mtume anasema, ewe Mwenyezi Mungu, ihdi qaumi, kwanza usiangalie watu wengine, waongoze hawa ambao kwamba wananifanyia mimi maudhi haya. Fa innahum la ya'lamun, shida yao kubwa ni kuwa hawajui, hawa hawajitambui, yani la ya'lamu annahum la ya'lam, hawajui kama wao hawajui. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, namna alivyokuwa na subra, hakuona tayari kurespond kwa Mwenyezi Mungu kwa waangamize, wapeleke, waondoshe. Bwana Mtume alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawa waja wangu hawa, hawa watu wangu hawa, hawa community yangu hii ninaozunguka nao hawajui, waongoze. Ninalotaka ni waongoze katika njia iliyonyoka sawa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa ndio utapata katika maisha ya Bwana Mtume alivyokuwa nao maswahaba wake, vile alivyowalea katika sabru ambayo kwamba walikuwa nayo. Tukimwangazia Ali bin Abi Talib wakati ule ambao kwamba nama fi firashi, Bwana Mtume akamwambia alale katika kitanda chake, alale katika tandiko lake. Bwana Mtume akitafutwa wakati huo kuuliwa, ili katika ule usiku ambao kwamba mauridha nafsi bil khata, yani nafsi yake Imam Ali karramallahu wajhahu ameisalimisha katika jambo la hatari. Watu wakijua kuwa hapa anayelala ni Bwana Mtume, kwa hivyo leo usiku wa leo Bwana Mtume tutaenda kumua. Akamrishwa Imamu Ali karramallahu wajhahu, akakaa na kulala katika hilo kaburi. Fasara ramzan lishajaa, Wal ikhlas, na akawa na alama ambayo kwamba ya ujasiri na uvumilivu Imamu Ali, kwa sababu ameenda kufunzwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kila zuri ambalo kwamba linalokutokea mwanadamu hilo limetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa kila baya la mwanadamu hilo limetoka katika nafsi yake. Bali al-insanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu ndio kaona hii nafsi ya mwanadamu imeenda kugawanywa mara nyingi. Kuna nafsi ambazo kwamba ni tulivu, ndio hizi kama za Imam Ali karamallahu wajhahu. Kuna nafsi lawama na kuna nafsi amaratun bisu. Sasa nafsi ya Imam Ali ilikuwa na utulivu, tumanina, ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Ile nafsi ilikuwa imetulia na sehemu ambayo kwamba yatarajia kuelekea ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, radiyatan mardiya, ikiwa Mwenyezi Mungu ameridhia. Imam Ali akalala. Wakati Makureishi wakija wakifungua siri, wakati huo huo Imam Ali akatoa habari ya kuwa wanafuata nyayo ambazo kwamba umeondoka nazo, kwa hivyo badilisha njia ambayo kwamba uliokuja nayo, kwa sababu watu wa siku zile walikuwa wanasoma nyayo za miguu, wanakutambua ni mtu gani aliyopita. Walikuwa na elimu ya kiasi kikubwa, kiasi ya kwamba ukipita kwa zile saa tulizoziacha katika mchanga, wanakuona sura ambayo kwamba aliyopita, kama vile ambavyo kwamba Fatima Zahra binti ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa ni kubwa, ni kielelezo kwa watu, kwa sababu ilikuwa anavyotembea ndivyo anavyotembea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anavyoongea Fatima ndivyo anavyoongea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani khuluqan wa khuluqa. Fatima ilikuwa na mkopi Bwana Mtume kitabia na kimuundo. Hivi ndivyo ambavyo kwamba alivyokuwa Imamu Ali karamallahu wajhahu. Twende kwa kijana mwingine ambaye kwamba tunamjua ni Usama bin Zaid. Usama bin Zaid alikuwa yeye ni katika komanda wakubwa wakati hajafikisha hata miaka 20. Isharatun, hii inakuonesha kuwa ila thiqatun bidawrati shababu fi qiyam al-umma, inakuonesha kwa msimamo wa kijana barobaro katika kusimamisha umma, jamii iliyokuzunguka. Yani kijana kama tulivyosema Ijumaa iliyopita, anaweza kubadilisha umma, jamii iliyomzunguka, na anaweza kupoteza umma. Ndio ule Bwana Mtume anasema wakati ukimuongoza kijana mmoja na akaelekea akawashaba nashaa fi ibadatillah, ni kama uliongoza umma mzima, na ukimpoteza kijana mmoja ndio kama umepoteza umma mzima. Hii ndio dawa ambayo kwamba mwanadamu anastahili acheze nayo, bilkafai wal amana, akiwa yeye ana uwezo na uaminifu, anajielewa, ana thika, ana msimamo wa haki ambayo kwamba anastahili atembee nayo. Ndio hapa utaenda kupata hadithi zimekuja chungu mzima ambazo kwamba zasisitiza vijana kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idha tala shababu bin nabii, anasema vijana wakimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam fi azimatihi wasubra, katika azma yake na katika kusubiri kwake, asbahu qadatul islah wa taghyir fi almujtama, anasema watakuwa viongozi wa mageuzi na mabadiliko katika jamii iliyozunguka. Kiwa tayari Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Kaa faragha, hisabu, kalkulate maisha yako, piga wapi umetoka, wapi uliko na wapi unaelekea, huku ikiwa saidi mira yako ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, itakuwa na saada fi dunya wal akhirah. Nikimalizia, kama wanafunzi, mara nyingi tunachukua kudwa au qada, role model zetu wanakuwa ni walimu wanaotufunza, na mara nyingi utaenda kupata wanafunzi wengi hawapendi kazi ya yule mwalimu. Kwa mfano, ukiambia utakuwa nani, huwezi hapo ulipo ukataja mwalimu, na mimi nitakuwa mwalimu, huwa ni ngumu sana. Lakini mara nyingi unakuja kujigundua kuwa umekuwa mwalimu pasi ya wewe kufanya nini? Kupanga au kujipangilia. Hapa ndio shida inatakuja. Na wakati ukikubali kuwa mwalimu kwa msisitizo au kwa tabia ya mwalimu ambaye kwamba unayemuona ndio akawakawa ndio role model yako, anakutizama anavyoingia darasani, anavyovaa, anavyosomesha. Ukiondoka pale ukasema, au namna hata wewe ukiwafundisha wanafunzi wenzako waiga venye ambavyo kwamba yeye anafanya. Hii ndio inaita athari. Athari ya mwanadamu wakati ameondoka ulimwenguni mwake, anabakisha athari inaendelea kusoma akaunti yake ya thawabu wakati hayupo. Kama vile ambaye kwamba ukiondoka hapa na ukaacha athari mbaya na ikaendelea katika hii jamii yetu, ukumbuke bado unaendelea kuandikiwa madhambi hayo uliyoyachuma na kuyasisitiza, na ukaleta collision baina nas, ukaleta fitna kati ya watu, na ikaelekea fitna hiyo hata utakapomaliza, utakapopata kazi, bado athari itakufuata, na isipokufuata duniani inakufuata kaburini pamoja na kesho akhera. Kisa kimoja, mwanafunzi alikuwa katika wale wanafunzi ambao kwamba akili zao ni mzito. Mbali ya kuangalia ikhtilafu ya hii nadharia, kuna baadhi mafilosofi wanasema hakuna akili mbaya. Fa ummahani yuhawidani au yunassirani, mwanadamu anaumbwa akiwa anajua fitra, inaitwa ilmu alfitra. Ndio hapo utamuona kijana mtoto mchanga akiwa yeye anataka kunyonya, lakini bubu ambalo kwa masila mamake anaachana nalo, hakubali. Ile inaitwa ilmu alfitra, yani anazaliwa nayo. Sasa baadhi filosofi wanasema hakuna akili mbovu, sababu sisi tunaweka katika akili zetu kuwa mara nyingine kuna wanafunzi wanaoshika vizuri hata tukapa majini kama genius, na huyu tukamwambia ni first, huyu ni katika wale wa juu, na huyu tukamweka wa katikati, na huyu tukamweka wa chini. Sasa wakati ule kuliko kijana hashiki mpaka akajitambua kwa mimi sishiki. Sasa siku hiyo mwalimu akapata likizo fupi ya kwenda kujifungua, akaletwa mwalimu mpya katika ile darasa. Sasa mwalimu akiingia katika darasa ni lazima aulize wapi mulitoka, wapi mulipo na wapi mnaelekea, ili apate kujua wapi ataanza. Sasa katika ile, kwa vile ni mwalimu mpya, akaanza kutoa masala madogo madogo, angalau kuangalia akili wapi na yupi. Akampointi mwanafunzi mmoja baada ya lile swali. Akiinuka ule mwanafunzi, wanafunzi wote wakacheka. Mwalimu akashangaa, kwa nini huyu mwanafunzi watu wote wamemcheka? Hajui. Watu wakatoka wakaelekea breki. Wakaelekea breki, akamfuata kijana alikuwa mtukutu, huyo ndio kwa kicheka kwa nguvu. Akamwambia, kwa nini wewe nilipomsimamisha yule kijana wewe ndio ulicheka kwa nguvu? Akamwambia, mwalimu, wewe ni mganga wewe, Ni vipi? Sijui nani amekwambia katika ile darasa letu yule ndo ashiki na umempoint wewe kabisa. Sasa ulipompoint yani sisi tukafurahi kwa mwalimu ni hatari sana. Yaani anamcheka kwa sababu hashiki. Alipojua ile, hapa ndo utakauweke kubwa ambayo inaweka athari na kuonyesha. Akamwita yule kijana, akamwita akamwambia, sasa kesho nataka kufunza mashairi pale darasani, lakini kabla ya kufunza nitakupatia mashairi uende nyumbani ukakramu vizuri, kiasi ya kwamba kesho nikija kufunza kisha nikifuta nikisema nani amehifadhi, wewe ndio mkono tayari uchape. Jana akasema yuko sawa, sijawahi kufanyia. Akachukua ile mashairi akaenda kuyarudia kule nyumbani, lailan wana usiku mzima, jamaa uko na mashairi. Siku akaja darasani, mwalimu akafundisha mashairi, kisha chapa akayafuta, akiyafuta nani amehifadhi? Jamaa akinyosha mkono, watu wote wakacheka. Jamaa akashuka na mashairi pole pole mpaka mwisho. Kulikuwa na ile vipi? Kila mtu anashangaa, jamaa anapiga mashairi yote ni kwa dakika hii. Vipi? Ikaenda ikamalizika siku ya kwanza. Siku ya pili akamwambia kuja tena, mimi nataka wajue kwa wewe unajua. Sasa tuko haya maswali matatu haya, kaya kramu haya maswali vizuri, majawabu yake kesho nayauliza haya maswali. Kaja siku ya pili. Ikifika siku ya pili, mwalimu akaingia darasani, wakaanza kusikiliza, kusikia Dubwasha, Dubwasha, umwita nani Dubwasha? Jina amepewa. Kumbe yule kijana aliambiwa, wanasema jana alilala tu kwa ubavu wa kulia, tunamwita Dubwasha. Huyu ndio mwamwita Dubwasha. Sawa mwalimu kaisha. Atoa maswali la kwanza, jamaa kainua mkono, kina mkono, watu wote wakacheka. Akajibu la kwanza, akajibu la pili, akajibu la tatu. Jamaa alipojibu venye mpigieni makofi, watu wote wakampigia makofi. Walipompigia makofi, yule kijana akaenda faragha peke yake, akasema kumbe mimi najua, naweza. Ni vipi yani nilikuwa sijui kila siku? Yani akajipatia moyo ambao kwamba umeenda kujengwa na yule mwalimu. Kilichomalizikia, yule kijana alipomaliza PhD yake alienda kukiandika kitabu ambacho kwamba kitabu kile alikiweka hiki kisa pale ndani, na kiwe ni katika ibra na mazingatio ya mwanafunzi yoyote yule ambaye kwamba anajikuta hashiki, kumbe hajui kama yeye hajui. Nasallallahu al-auna wa tawfiq bima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi.